Lakini ni venye tu wamemgonga sehemu inanga mfupa, ndo maana imebidi my contender atokee kwa uwanja, lakini next time itakuwa ni mbaya.
Lakini hapo kwa mbavu, hapo kwa mbavu tumepigwa. Makangari na DJ Afro anazidi tu kuongea. Makangari inapigwa hivi hapana. Mungetuambia kama ni vita ya makangari tungekuja kama tumejihami. Lakini mbavu, tunapenda mbavu, si bado mbavu destroyer.
Nimejaa ngori. Nimejaa ngori. Mpaka ukaniita nyang'anya. Kumbe ulikuwa unanyang'anywa gari.
Nimejaribu kucash out 3 bob yangu yenye nilikuwa nimewekea mbavu, imekataa, imekaa mbaya guys. Lakini ni venye tu wamemgonga sehemu inanga mfupa, ndo maana imebidi my contender atokee kwa uwanja, lakini next time itakuwa ni mbaya. Mbavu, kitu tutafanya sasa ni training, tuachane na content kidogo. Next time naweka pesa ya rent ya miezi 2. Hii imeenda. Hii imeenda guys.
Yeah, ni sawa. Ni sawa, ni sawa mbavu umepigwa, ni sawa. But bro, you won our hearts bro. We love you bro. Tumeona umepigwa sehemu nyeti. Hata ingekuwa wewe ungepigwa sehemu nyeti unge survive. Bro, you won our hearts bro. Umechapwa ndio sawa. We don't care bro. We love you bro.
What's going on here?
Hello, hello, hello. Welcome home. Welcome home.
Have mercy upon us.
Hey, halo, halo.
Umenitanyang'anya. Nilikuwa nataka mbavu zako tatu, ni kama ndavuka na hizo meno.
Na kupiga hadi ushangae. Unaona round ya kwanza ukipita hii, round ya kwanza ukipita hii, wewe ni mwanaume.
Unameza mate ya nini?
Wewe wewe wewe
Hiyo ndio utameza mate ni Wacha kumeza mate.
wewe wewe unaniambia nini ndugu?
Leta unyang'anya hapa wewe. Kwa mdemu ni wangu.
Goodbye. I going.
Na mlituchocha mnatuletea DJ Afro. Mlituchocha venye mnatuletea DJ Afro kwa hiyo vita ya Majembe na Mbavu. Nyi mmeenda mmetuchukulia commentator jo. Mmeenda mmetuletea commentator. Nilingoja kusikia alright, asante sana. Nyi mnatuletea commentator, mnatudanganya ni DJ Afro. Acheni hizo jo. Ni mbaya. Nyonga yote nje.
Kenya bwana, Kenya kila kitu Kenya ni fake tu. Ikiwa ni mchezo, ikiwa ni kila kitu hapo ni ukora ukora tu. Sasa hii pigana ambayo tumeongojea kwa muda mrefu, hii ya Majembe na Mbavu Destroyer, kweli nilidhania pengine wataleta watu professionals kuongoza hiyo mchezo, kumbe ni watu wengine fake, hata hawana mpango wote. Itakuwaje mtu anapigwa sehemu nyeti na wakupiga ti ndio anatangazwa ndio ameshinda hiyo pigano? Mtu ukipiga mtu sehemu nyeti, hiyo mchezo ingesimamishwa na yule angepokonywa points. Hata ingekuwa kwa hiyo mchezo yule mwenye kuumizwa ndio angeshinda. Kwa sababu hiyo ni makosa kubwa sana hiyo kwa boxing, kupiga mtu chini ya mshipi. Itakuwaje unaumiza mwenzako ndio wewe utangazwe ati mshindi kivipi? Yaani Kenya kila kitu ni fake bwana.
Shut up.
Election inaudhi, kila hata mchezo inaudhi. Marefari sijui wenyewe waamuzi pia nao ni watu fake, hata wametuudhi sana. Hiyo pigano haingeenda vile imekuwa hivyo. Yule mwenye amepigwa sehemu nyeti, hebu ulizeni dunia mzima, ukipiga mtu sehemu nyeti unakuwa hata disqualified. Itakuwaje hii ya Kenya hii? Hii Kenya mazee inatuudhi na hii maneno yao.
Mimi nimejangori bwana. Mimi nimejangori.
Mzakara bwana nini bwana?
Nimejangori.
Ngori ya nini?
Bwana, tumeibiwa leo.
Nani tena?
Tumeibiwa leo. Ay, Mbavu anapigwa makangari na watu wamenyamaza tu. Mbavu anapigwa inafaa kuwa disqualified. Mbavu apewe hiyo ushindi bwana. Angalia sasa tutafanya nini, lakini tuko na furaha nyingine. Hata kama Mbavu tumeibiwa, tunataka rematch. Lakini hii Arsenal tuongelee kidogo. Hii Arsenal pia ni tamu. Southampton jamani, timu ya Championship walisema ati oh, Manchester watolewa mapema. Sasa haja gani utolewe kwa quarters na semis ama final na ubebi kitu jamani. Lakini hapo kwa mbavu tumebeba makangari na DJ Afro anazidi tu kuongea. Makangari inapigwa hivi hapana. Mungetuambia kama ni vita ya makangari tungekuja kama tumejihami. Lakini mbavu Tunapenda Mbavu, si bado Mbavu destroyer. Ni mbaya, weka mawe.
Hatuweki leo. Tumekataa, tuweki.
Mbavu, Mbavu, unafanya turudi kwetu saa 6 usiku na umelala. Unalala kwa vita, my friend. Pesa yetu umehasarisha bana. Sisi kama waria umetuudhi mbaya sana. Usiwahi jaribu kufika Eastleigh. We kumbe ni bure kabisa, we unalala. Unalala kwa ring. Na Majembe, wacha nitakukamata. Next ni mimi. Next ni mimi, challenge mimi nataka.
Nimejaa ngori. Nimejaa ngori. Mpaka ukaniita nyang'anya. Kumbe ulikuwa unanyang'anywa gari. Ulikuwa unanyang'anywa mita sijui mbili. Halo. Sasa nyi pia mko mmekaa chini mnangoja niwape thao thao. Ati oh kila mtu thao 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 bro. Majembe haizi shindwa. Atashindwa aje? Aje. Challenge. Challenge.
Anakuja Majembe anamweka dondi na itawa Mbavu tumbavu.
Hatujui tukubali matokeo, hatujui tukatae matokeo. Juu ngumi imepigwa tu tua hapo chini. O, Mbavu kachukuliwa mpaka Mama Lucy. Saa hii Mbavu hakujui. Mbavu wako Mama Lucy, tumepigwa first half. Mbavu, enda upigwe na mawe na uvunje melon. Usiwahi rudi kwa vita tena wewe. Mbavu. Aya, aya, umeanguza mafans bwana. Wewe rudi uvunje mamelon. Umevunja mafans bwana. Watu wameweka mabet, wamekuwekea. Kumbe wewe ni kenge tu. Kenge, wewe ni kenge, wewe ni mtu bure bwana. Yaani upige makelele zako bwana. Umetuangusha bwana. Ai. Ai, umeangusha mbogi bwana. Umeangusha watu wa Nairobi bwana. Wa. Yaani Majembe ametupiga tu moja moja tu. Majembe amepigwa, ametupiga moja tu. Majembe amepiga tu Mbavu moja. Pap. Sasa Mbavu ako Mama Lucy Hospital. Wacha tu tuone. Tumekubali matokeo.
Mmeona hiyo dondi yenye Majembe amepiga Mbavu kwa msolombo jo. Amemwekelea dondi moja ya msolombo. Na hivyo ndio Mbavu dead. Na hivyo ndio Majembe ameshinda jo. Na hii vita ya Mamorio imenifunzaje jo? Usiwahi jichocha jo, usiwahi jichocha. Icheze chini ya wabling jo. Icheze chini ya wabling. Yaani unajichocha hivyo vyote, alafu unakuja kuzimwa. Buda ni mbaya. Nyonga yote nje.